Kwema.
Kwema, mambo ni aje?
Safi, habari za siku?
Ewa, ni safi tupo.
Salama.
Salama.
Hapa nyumbani.
Ni nzuri, mna shida gani?
Sisi bana shida yetu ndo kama ile tulozungumza.
Ehe.
Maana ule mzimu bado unatokea sana.
Ah.
Sasa nilikuwa nimekuja ili tufanyie ile kazi, maana uliniambia nisubirie kidogo. Ule mishi sana.
Kwani hawa ni wakina nani?
Huyu hapa ni brother huyu. Mimi nilikwambia kwamba ile siku nilimwacha kule nyumbani.
Sawa.
Huyu naye mdogo wangu.
Ah. Nisubirieni hapo nje nikachukue dawa twende.
Sawa, haina shida.
Kweli ataweza?
Huyu jamaa anaweza.
Anaweza?
Anaweza kweli.
Dogo akiweza kufunga ule mzimu, yaani pesa yoyote nilionayo mimi nitamkabidhi.
Yaani kwa jinsi nilivyomsikia mtaani wanamsema huyu. Mbona amemaliza?
Kweli? Dogo mimi na pesa sasa hivi.
Anamaliza kazi.
Kwa akifunga kabisa mpe mzigo wote mimi namkabidhi.
Anaweza.
Poa, nimechukua dawa. Twendeni kwenye mizimu yangu iwasaidie.
Hamna shida.
Twendeni.
Hamna shida.
Wakuru wakuru, tunaomba usaidie hao watu shida zao. Tunaomba muwasaidie shida zao. Wakuru wakuru, tunaomba wasaidie hao watu shida zao.
Hawa watu wamefanya makosa makubwa sana na hawawezi kusaidiwa, hawawezi kusaidiwa. Na waomba watoke, tokeni, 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 tokeni. Nasema tokeni, mmefanya makosa makubwa sana. Kutuletea watu wa namna hiyo, usiku nyingine ukirudia kutuletea watu wa namna hiyo, tutakupa adhabu. Umetuelewa? Umetuelewa? Haya, ondoka, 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 ondoka.
Kalivyo sweet vanilla hadi kichwa kina luzi na control, kiuno chenga nyamila kwenye mechi.
Yule mganga hawezi.
Mbona muamini sana?
Unamwaminisha dogo?
Unajua siku zilikuwa mingi mtaani.
Mimi nimekwambia hivi, yule mganga hawezi.
Sasa sisi tunafanya
Unaona sasa? Umenikurupusha wewe twende kwa mganga, oh sijui kwenda kwa Lirudi. Unaona yule mganga sasa?
Yaani mimi mwenyewe sielewi.
Eh? Si ametutoa nduki. Hawezi dogo. Dogo sijawaambia. Kwambia sijawaambia lakini.
Sasa brother Yesu tulituambia una uwezo uoneshe sasa.
Dogo mimi niwaambia hivi, yule mganga.
Sisi tunaweza. Kama hivyo tushaongea.
Sasa ni hivi hiyo kazi mniachie mimi.
Sasa nini?
Kuna nini tena madam?
Karibu Tunaharibu.
Eh? Kuna nini?
Mama yangu.
Dogo umejileta. Umejileta dogo. Niko nasema hivi, niko naomba mizimu yangu sasa nikuelekeze. Jameni, Kidahwe, Igasulo, Imanyovu, nimuze maze ndakwereke. Udogo nga ndamwereke. Dogo nshobora. Uniwezi dogo. Uniwezi. Yani hata kidogo. Reka maze ndakwereke jewe Zakayo. Ko bitasa. Yabaga. Ko bitasa baga. Yabaga. Bibi. Babu. Nimuze mumfashe. Reka ngende kwipanga ngaruka.
Umeingia kwenye kitu ambacho hukijui. Hivi unajua?
Hapana.
Kwa nini umeshiriki kule mganga? Kwa nini umeshiriki?
Kujua.
Ukujua. Mtakutana.
Ami, njoo hapa. Njoo hapa. Kuja kukusaidia, nimeisaliti mizimu.
Utaweza?
Naweza. Umejileta. Wewe ndiwezi, mimi Mwarabu, mimi Murundi.
Ulizani umenikimbia? Dogo, ulizani umenikimbia?
Ah, kaka.
Yeah.
Vipi?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Maana unatoka kama vile una hasira. Alafu nimetoka nyumbani kukuangalia.
Kufanyeje nyumbani?
Nilikuwa nimejaa kale ka hela. Umeona?
Hivi wewe dogo una akili? Unaniuliza swala la hela?
Yaani mimi ndio nilikuwa nimekufuatia. Nataka hela.
Unataka hela?
Eh.
Hivi Amiboi hakukwambia?
Mimi aliniambia mashamba mshauza.
Ehe.
Hela ndo bado sasa. Aliniambia nikutafute au nipe.
Dogo, lile swala la shamba tuliuza, alafu hela hatujapata.
Ah, mlimuuzia nani?
Uwo muntu ase yarahise. Tajiri asiye ngo ni tajiri nda ngiyo. Ehe. Amahera aratuzuru. Kwa hao mbwiri swala ry'ihela. Mimi usiniulize swala la hela dogo.
Mimi nataka hela tu.
Kwa vitu ambavyo vinanitokea mimi. Yaani usiniulize swala la hela kabisa. Yaani ukiniuliza swala la hela na mitamu naliwa.
Kaka, naomba hela yangu.
Dogo, unataka hela ya wapi?
Mimi naomba hela yangu kaka.
Jewe hela ntaryo mfise.
Ah, kaka mimi nipe hela yangu.
Dogo, ugoma aje au ugoma jewe. Ndagutwara igisoke na wewe.
Ah, kaka hamna kaka, nisamehe.
Ndagutwara ube gisoke.
Yaani hamna, anajua ni hela tu nilikuwa nataka.
Mbona kuri muranda ya mahela jewe
Na shida. Kaka mimi nipe hela yangu.
Hela ya wapi dogo?
Kaka.
Acha upumbavu wewe. Ulitanye umunsi. Umunsi ulitanye.
Nimekuja leo.
Ulitanye.
Leo nimekuja.
Kwereka jewe sakari. Uramenya aho umenya. Umunsi ndakwereka. Ndakwereka umunsi dogo. Ipo uramenya dogo.
Dogo, je uramenya? Je bagabo. Eh? Dogo ipi kweli dogo? Ndakwerekeza.
Angaika wangikavyo yani leo.
Jamani mabibi na mababu. Je bagabo, nimuze mumfashe maze ndamwereke. Eh? Dogo uramenya che uramenya humenya. Uramenya humenya. Reka maze ndakwereke. Ndakwereke kwanza. Reka maze ndakwereke. Dogo uramenya. Uramenya dogo? Eh?
Kaka unachelewesha.
Jamani mabibi na mabwana. Njoni hapa mnisaidie. Ikidahwe. Ikidahwe. Nimuze. Yara mama. Yabakabo, yabakabo. Ya bibi nimuze mumfashe. Ye. Yabakabo. Ye. Ye.
Kaka kufa. Mji wote nimebaki mwenyewe, sijui nitafanyeje sasa. Aise, nimebaki mwenyewe. Tamani mbaya. Nilitamani hela kweli yani. Nimempoteza kaka. Toka wewe hapa. Nitafanyeje? Kaka.
Dogo tulia. Sijaja kwa ubaya na wewe, bali wabaya wangu nishamaliza. Tamaa zao na tamaa zako wewe ndio zimesababisha. Sasa kuanzia hivi leo, mji huu, lile shamba, zote ni mali yako. Mimi naondoka. Kuanzia hivi leo, mdogo wangu, baki kwa amani, chunga mali kuanzia hivi leo. Nipe mkono mdogo wangu. Sasa wana wa Basanza, group of Panzi Boys Basanza.
Yeah. Sawa wenyewe hapa.
Kwa majina naitwa Sali.
Si ndo wakali. Hapa ni ndo Basanza.
Kwa majina naitwa Salim Hamisi Saidi Kayungilo. Mimi ndo nimecheza kama kaka wa hawa madogo hawa vijana hawa.
Bazo.
Umeona eh?
Oma.
Hawa madogo hawa walikuwa na tamaa za kuuza shamba, lakini hatimaye wamefeli.
Mimi ni mdogo wako. Mimi ni mdogo wako.
Yes sir.
Hawezi kuchukua hilo shamba.
Kwa majina tu Manu Boy, wengi wamenizoea kuita Manungu, lakini jina maarufu unaitwa Imani Boy. Anatokea chini ya Roman pale. Jamani, mimi nimecheza kama dogo tu. Lakini nimefikisha ujumbe kama tamaa ni mbaya. Wengi vijana tuna tamaa sana ya mali za urithi tunazoachiwa na ndugu zetu wazazi. Kwa jamani, tamaa tuache.
Naitwa Zakayo, maarufu sana Basanza. Nilifika tu Basanza wakanipa Zakayo. Ila jina maarufu sana Kidahwe napotoka naitwa David Meshaki Mbabe Mhema, kaulizie Kidahwe. Kwa Basanza naitwa Zakayo, anayebisha nampa ngumi.
Sura fuvu, sura futu ni direction.
Yes sir, yes sir, sema niga hapa, nadhani mnanijua sana mtandaoni, naitwa Z Army Boy TZ Official. Msisahau kusubscribe video zetu mnapoziona. Hii ni kama moja ambayo tumeileta kwa ajili ya kufundisha watu ili waache tamaa pindi wazazi wanapoondoka, maana kila mtu anaondokewa na mtu wake. Wale wanaobaki waache tamaa. Umeona kama jinsi tulivyotokewa na mambo ya ajabu, mwisho wa siku ile hela hatujaitumia, yamekuwa mambo hivyo yani. Tuache tamaa ndugu zangu.
Mambo mabaya tafadhali.
Kuna mwingine anaitwa Konde Boy Jeshi Platinumz, huyo hapa ametokea hapo Basanza, mkuu mtumba Pascal Kiroho kufa jimara mafuta yisi. Wanamuita Nizo Boy. We noma.
Umetisha jamaa.
Anaitwa Frank Boy. Kwa hii hapa nimeigiza kama mdogo wake na Ami Boy. Ameniponza kweli yani. Nilikuwa zangu safari nimerudi akaniponza.
Eh bana, usisahau group hili hapa unalipata kwa Panze Boy hapa hapa Katani.
Official.
Hizo hapo.